Ya daktari yenye alikupea akasema inatoa steel wire. Zinatoka ama zimetoka?
Ya, hivi ni sawa, niko nasikia afadhali.
Oh, hizo dawa zimekusaidia.
Zimenisaidia lakini niko naendesha endesha.
Umeendesha endesha, si ndio? Steel wire zimetoka toka. Huyu ndiye anasemanga ukweli. Brother yako sasa yako sawa?
Sasa ako sawa, hata sasa akikula na kula vizuri.
Hiki kitu unafanya hapa.
Huyo mzee ataongea ukweli.
Kito. Unaona huyu mwanamke?
Hata kuna kitu aliniwekea.
Na mbona wewe umemruka?
Kwa nini kuna kitu aliniwekea hata
Mbona wewe umeruka?
Unamdanganyishia wewe, unamdanganyishia.
mimi.
Anaanza aanze sema wewe uko mongo
Kuna kitu aliniwekea hata mimi. Sikuwa
Alikuwekea nini wewe?
muuaji wewe.
najielewa.
Acha kusema tu.
Unaweza pewa aje pesa na mwanaume ndo kampee?
Urofa cha kuteka kidole.
Na mbona wewe umeruka mzee wako?
Ah, mimi hapana. Kuna kitu alinifanyia hata yeye.
Kwa pesa zangu
Haki, mbona wananichapa?
Nyuma wewe. Wewe.
Mbona wananichapa hawa?
Waulize mbona wanakuchapa.
Hebu wewe.
Sasa unataka mimi niseme mbona wanakuchapa?
Hebu simama wewe hapo.
simama hapo tu hapo. Ukileta mtoto kupiga.
Acha kujifanya ati umelala.
Na kwa nini unanichapa?
Wewe.
Unanichapa mimi ni bibi yako?
Sasa si ulikuwa unasema ati
Wewe.
Ngoni mama mimi tunapendana mimi na wewe.
mrudiane wewe. Hey, acha kujifanya, acha kuleta mambo ya ujinga hapa.
Ndakupiga.
Wewe.
Hebu nipige uone.
Ndakupiga.
Ati nipige
Ndakupiga.
Nipige.
Umesema alikuwa mke wako.
wewe, sema tu ukweli maana hapa daktari amefika hapa.
Sema ukweli.
Akikufanyia kitu bana.
Wacha tuongee, si tunaongea hapa na yeye.
Sasa si useme ukweli. Acha kudanganya.
Sasa uko unaongea alikuwa mke wako. Hivyo mko pamoja pesa zangu zote nakula.
Alikuwa mke wangu. Si nimeshajibu, nimeulizwa swali na nikajibu.
Ongo. Mimi ni bibi yake.
Kando na bibi, mambo ya biashara.
Hiyo mambo ya biashara tulifanya ni yeye alimconnect kwa huyu.
Na huyu namjua kama nani kwako?
Ni rafiki yangu. Hata nashindwa mbona ananileta kwa vikao kama hizi.
Rafiki yako. Good.
Wewe daktari, fanya kenye unafanya kama hiyo wakati mwingine. Ataongea.
Ni hivi, 1, mmeni assault. 2, mmeni abuse.
3.
3, defamation.
4 kama uko nazo.
Pole.
Bro, unakaa unajua hizi makesi sana. We can allow you to go. Tuna ubaya. We can allow you to go, but ukirudi hapa nasi hatutakusamea.
Na daktari, hapana.
Hebu rudi rudi.
Wacha wadiru na huyu
Rudi kae hapo wewe.
Hatutaki kuona nani?
daktari.
Acha, hataki kuona daktari.
Hatutaki kuona daktari.
Wacha kwanza. Leo hata nguo zote utavua.
Unaona wewe.
Kimbia kwa barabara ukiwa uchi.
Daktari karibu.
Unaona wako umevaa hiyo kota Tanzania yangu kwa mtu mzima.
Shamba daktari.
Mimi sitaki salamu.
Utaki salamu?
Karibu daktari.
Ndugu yangu.
Kalia hapo.
Leo umeamkia daktari.
Sasa unaenda wapi wewe?
Na hakuna mahali unaenda, hata pia tusimame wote. Daktari karibu. Nani? Tutakosana na wewe. Ama uwekewe kitu sahi utulie hapa.
Wewe.
Tulia fasi moja, tulia fasi moja.
Awekea kwa kitu ile atulie.
So umesema tuite daktari. Okay, mimi sina tatizo. Daktari nimekuita, nataka to save as time as possible. Nataka uongeleshe huyu jamaa kidogo sababu yeye anaweza kusema that kwanza safari imekuwaje?
Ngumu, sio rahisi.
Sio rahisi. So mimi nimekukaribisha na the reason is here. Huyu jamaa ndo ule jamaa mwenyewe. Bwana yake nani? Bwana yake ule. Na wanarukana, wanasema hawajuani, na huyu anasema yeye hajui huyu na hajai kuwa kwa biashara zozote. So si tuko hapa kama daktari, mimi nimekukaribisha, maybe uweze kuongea na wao, after umeongea na yeye ufanye mambo yako. I think kuna maswali utamuuliza, ukiona anapingana basi wewe fanya mambo yako. Daktari, karibu, mimi nitakuwekelea hii ndio uweze kufanya mambo yako kiwewe sasa. Asante, karibu.
Aya, asante. Kwa machache, mimi sina mambo mengi, ila tutamshukuru Mungu kwanza kwa ajili ya safari tumekuwa nayo na mambo tumekuwa nayo mengi sana hapa.
Fanya hivi daktari. Fanya hivi.
Uko unamwambia afanye nini?
We, si useme tu kweli.
Kando na hayo,
Wewe
Fanya hivi.
Venye utasikia, venye
wao utamwambia afanye nini?
Na niko na haraka.
utasikia, venye nilisikia.
Uko na haraka unaenda wapi?
Haya.
ngoja utaniambia bado, acha tushukuru Mungu kwanza, hayo mengine yatakuja.
Ai, unaogopa nini?
Baba, katika jina lako Yesu Kristo, Mungu wetu, mfalme wa wafalme, tumekusanyika tena Bwana, nasema tu ni asante kwa ile safari umeniongoza, nimefika Mungu ajabu nikiwa mzima. Sifa na utukufu zinakurudia wewe Bwana. Tasema tena nimerejea mahali hapa kwa ajili mfalme wa Israeli, kazi uliyotupa mfalme wa Israeli.
Sikia.
Asante kwa maana Mungu wewe mfalme unatenda Bwana. Nachukua hao wote na ukapiti mikononi mwako Yesu, katende ukalingane mapenzi yako ikatimie Bwana. Maana sisi wote ni watoto wako, ila Mungu wa Israeli unatupenda na unatujali Bwana. Asante kwa upendo uliotupa, ni katika jina lako tunaomba na kuamini. Amen. Sasa ndugu yangu ulikuwa unaniuliza kitu, niulize
Naweza enda sasa. Naweza enda.
hapa.
Unaweza enda?
Hapana.
Sasa unataka kuenda wapi?
Unaanza kukimbia unaenda wapi?
Mmesema mnaita daktari, mmeita mtumishi wa Mungu. Sasa
Sawa. Kama ni mtumishi wa Mungu, kila kitu wewe mwenyewe utaongea.
Ndugu yangu, mimi niko na swali.
Hakuna mtu atakulazimisha.
Niko na swali, maswali kadhaa. Kama utanijibu ni sawa, kama utanijibu that is, yote itakuwa sawa.
Tuongee haraka haraka. Tuongee haraka haraka kwa sababu mimi nachelewa.
Na sio uniharakishe, manake kazi nimekuja sio kuharakishwa. Mimi nimeitwa nikuje na nimelipiwa tiketi nifika hapa, sawa. Hatupelekani mbio wala nini, mimi nimekuja tu kwa ajili ya kufanya kazi yangu na nirudi kwenye nimetoka, sawa.
Mfanye.
Ndugu yangu, ndakuuliza, huyu mwanadada alikuwa amesema na mume wake na amesema mume wake ni wewe, kweli ama sio kweli?
Alikuwa mke wangu.
Na kwa sasa
Alikuwa mke wako. Alikuwa ni wakati uliopita.
Alikuwa mke wangu.
Alikuwa. Hivi sio mke wako. Pesa mchangie.
Wewe sema tu ukweli, maana hapa daktari
Umesema alikuwa mke wako,
Sema ukweli.
amefika hapa. Akikufanyia kitu wewe.
Wacha tuongee, si tunaongea hapa na yeye.
Sasa si useme ukweli. Acha kudanganya.
Sasa uko unaongea alikuwa mke wako. Hivi mko pamoja pesa zangu sio unakula.
Alikuwa mke wangu. Si nimeshajibu, nimeulizwa swali na nikajibu.
Haya, sawa.
Na anajifanya kwa makali.
Acha tukubali basi alikuwa mke wako. Lakini wewe mwenyewe utaongea ukweli wote.
sawa. Ndivyo muda umesema alikuwa, lakini sasa hivi sio mke wako.
Si mke wangu.
Ndakuuliza swali lingine ukawa utojali. Usiseme huyu jamaa amekuja na maswali mengi sana, lakini ila kawa utojali ndakuuliza swali. Kwa ule mta mmekuwa na yeye kwa ule mta wote.
Sasa wewe uko unakimbia vitu gani? Mbona unakosa amani?
Wewe wachana na mimi.
Unakimbia vitu gani? Uko unakimbia kimbia unaenda enda na unazunguruka zunguruka.
Wachana na mimi. Si daktari ameshakuja, wachana na mimi.
Sasa ni kwa tena wewe nini?
Wachana na mimi.
Unakimbia unaenda wapi?
Bwana, mimi unajua nishapigwa hapa, nishapigwa.
Nyamaseni, nyamaseni.
Ushapigwa.
Sitaki tena kuendelea kuumizwa hapa. Na niko na mambo mingi sana nafaa kufanya.
Sawa, tunakuajilia, wewe usijali.
Nani alikupiga wewe? Nani alikupiga?
Ndakuuliza ina swali kwa daktari bado. Ule mta mlikuwa na yeye akiwa mke wako, kuna kitu alikuwa anakuletea ama kuna kitu mlikuwa mnafanya kando na maisha yenu?
Kama gani?
Kwa mawazo yako tu.
Si tuko na watoto na nikamwacha akasema nataka kwenda na watoto. Si nilimwacha?
Mwachia watoto, kando na watoto, kibiashara.
Si ndio? Mimi sina biashara yote na yeye.
Hakuwa ameenda mahali akachukua mahali ya mwingine akakuletea.
Aniletee aje sasa na hata tukai na yeye.
Mimi nataka uniambie the truth because
I've already told you the truth. Can you kindly allow me to leave?
okay. Ujue
Please.
Hakuna pahali unaenda mpaka uongee.
but hata mimi nikikuangalia kaisi
Unajua wewe kwanza ukiongea nasikia vibaya sana wewe.
Unasikia vibaya nini? Mama ya watoto wako?
sawa, acha ikae. Mimi bado niko na swali. Wewe mwanadada ulisema huyu ni mume wako, mume sana na yeye. So mambo mlikuwa mnafanya na yeye, yeye amesema hana biashara na wewe, hakuna kitu amefanya na wewe, ama ni uongo?
Ongo. Mimi ni bibi yake.
Kando na bibi, mambo ya biashara.
Hiyo mambo ya biashara tulifanya ni yeye aliniconnect.
Na huyu namjua kama nani kwako?
Ni rafiki yangu. Hata nashindwa mbona ananileta kwa vikao kama hizi.
Rafiki yako. Good.
Wewe daktari, fanya kenye unafanya kama hiyo wakati mwingine. Ataongea.
Madam, nimekuambia ukitaka kuongea nataka uende pale nyuma ndo sauti ifike, sawa? Enda pale nyuma, amuka kuja hapa nyuma. Unajua tunapembelezana na wewe.
Anaogopa yuko anaogopa nini?
Wacha niamke, niachilie.
Isabella amuka uende pale. Tunapembelezana na wewe vibaya sana hapa. Amuka uende pale. Kaa pale. Usimame hapa ama ukae pale. Ama nikutafutie kitu ya kukaa.
Tuonyeshe ndio kushoma.
Hapa kaa hapo. Kaa hapo chini. Ukitaka uletewe kitu ukae pale.
Uko nakiona nishimama uko juu.
Naweza kutafutia hata kitu ya kukaa.
Ah.
Ukitaka ukalie hii, weka hii hapo ukalie na hii nayo inajua.
Taki.
Utaki sawa, kama utaki ni sawa, kaa hapo.
Huyu ni kama tu sio mzima. Uko mzima wewe kwa akili.
Haya, daktari, malizane na huyo jamaa tu save time. Kuna mahali tunaenda pia sisi.
Sasa ndugu, nilikuwa nakuuliza
Unaongea haraka haraka tafadhali.
mimi juu nimetoka nakuja kufanya biashara zangu ama kazi yangu, huwa siharakishwi wala sio kukombana.
Go straight to the point.
My point is I'm ask you some question, I need a correct answer. Yes or no.
Sawa.
Okay, understand?
Sawa.
The first my question nakuuliza, umesema huyu amesema uko na watoto wako, umesema mliachana. My question is nimekuuliza na yeye na watoto mlikuwa mnafanya biashara gani na yeye?
Na nikakujibu mimi hakuna biashara nishafanya na yeye.
I need correct answer after
Tulishamalizana na yeye.
taking my portion.
Tulishamalizana na yeye.
Aya, mmeshamalizana, this okay.
Fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Ngoja. How much are these people paying you?
Na
Wanakulipa pesa ngapi hawa watu?
usitake kujua kulipwa pesa ngapi, but I need don't talk about my nini.
Mbona tukujua pesa tunamulipa? Kuna huyo
So nyamaza, I'm talking these people.
Tunakaa hapa tuna waste a lot of time. Ona, tuna waste a lot of.
Keep silent.
Wacha tufanye hivi.
Nakuuliza.
Eh? Kwani kuna shida mahali?
Some problems because I'm here today.
Shida ni gani?
Shida nimeitwa. This is my brother complain. Huyu wife wako alikuwa anaishi na yeye.
Wife wa nani? Usiseme wife wangu.
Huyu mnamuona hapa nyuma yangu, mwanamke wako. You are not understanding English, I'm back ni Kiswahili. So nakwambia anasema alikuwa mke wako mmesana. Yeye mlikuwa mnaishi na yeye. Kando na hiyo alikuwa anaishi na huyu.
Na hiyo sijakataa. Si nimekubali hiyo yote.
Kando na huyo tena alikuwa anaishi na huyu.
Hiyo sijakataa.
Na conversation ya huyu na huyu umefika mahali ikafika mahali ya kuuana.
Sasa nikuuliza, can I ask you a simple question?
Akachukua vitu za huyu.
Nikuulize tu swali tafadhali.
Okay. Yeah.
Sasa hawa ni watu wawili wamependana, wanaishi na huko kivyao. Wametaka kuuana wao wawili. Mimi naingilia wapi hii maneno?
So my question is my brother, nakuuliza hivi. Sa mimi nimekuuliza very shortly question, but hujanijibu na unasunguka sunguka. Mara unaniuliza nalipwa pesa ngapi, nataka kufanya nini nikisema nalipwa pesa fulani.
Cheki, we are wasting a lot of time here.
Okay, not you're wasting a lot of time.
Ndio nakwambia, you just name your price. Unaona? Tuachane na hii maneno. Hii maneno hakuna mahali hata tunapelekana.
Aya, ndivyo umesema.
Hakuna kuchukua hongo, lazima afanye kazi.
After all huyu ni Mburundi. Lazima arudi kwao.
This
mrudi kwao.
Una shida
Eh?
huyu ni
ukimwambia mpe pesa, mpe
Mrudi kwao.
si tunaamini
nini? Eh,
Oh, sawa sasa.
ndugu yangu sisi.
Ati arudi kwao wapi?
Wewe
No, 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 no.
Wapi bila pesa za brother yangu wewe?
Hapana, weka mimi ndo naongea na yeye. I'm talking to these people, no, I'm talking to you, my friend.
Ulete ujinga hapa.
Sit down and relax.
Ona.
So
Hawa watu lazima watarudi kwao. Mimi nitabaki na yeye hapa.
kurudi kwao, I'm believe, mimi naamini Mungu aliumba watu wawili, Adam and Eve.
wote nirudisha kwa kwetu aje.
So kila mahali kuna mwanadamu. Sisi wote ni wanadamu na sisi wote ni mtu wa familia moja. Hatuwezi sema ati arudi kwao ama aende wapi because of alikuwa anafanya biashara zake mahali hapa. Unaona?
Bana, si go direct to the nini?
Mimi nimekuja vizuri, ndivyo najua.
Nachelewa, nachelewa bwana.
Na umekuja vizuri ukasema niende in direct point. My point is kuna biashara mlikuwa mnafanya na huyu ama ulikuwa unamjua huyu mwanzo?
Huu nilikuwa namjua na akitoka Burundi alilala kwangu siku 2, nikamsaidia akapata nyumba. Venye walijuana na huyu mimi sijui.
Ukanisaidia sio pesa zangu.
No, ngoja.
Eh?
Nimetafuta nyumba.
Wamependana na huyu, wamekuwa wakikaa na yeye pamoja miaka 2. Sasa mimi naingilia wapi sasa?
Anasema anasema Tanzania amenisaidia.
Aya.
Anyway, Isabella, wewe unanivuta kwa maneno hata si...
wewe wacha kudanganyana kwa nini?
Tulia, mimi ndo naongea. I'm talking my friend.
Hivi na jina namjua.
Msema kweli
Unajua
Na jina hivi
ako hapa,
I'm being accused falsely.
namjua.
msema kweli ako hapa.
Unaona? I'm being accused falsely. Na hiyo kitu inaniuma sana.
Okay.
Eh? Na huyu nimemwambia juu ni rafiki yangu tu, tutafutane kando hivi tuongee, tuzungumze, hii maneno iishe.
Kando nini? Kando pesa zangu.
Hizi mambo zote ni za nini hapa, tunafanya nini hapa?
Wewe maliza kenye unamaliza.
Aya, mimi nakuuliza swali. Huyu anasema pesa zake, wewe unasema ulimsaidia kwako. Haya, hizi pesa anasema wewe unasijua?
Wakaenda wakafungua biashara na huyo mwanamke. Eh?
Oh, hata umejiweka hapo.
Unamtuma.
Wakafungua mabiashara huko. Mimi kwani nilikuwa najua hata kitu wanafanya?
Hukuwahi kuuza pesa kitu yoyote ya huyu?
Sasa akininunulia kitu mimi kwani nitakataa kwa nini?
Kando na kitu kununua, any money in your account, kwa akaunti yako, kwa akaunti yako, kwa akaunti yako.
Eh? Tukipatana hivi tukikaa, tukipatana na yeye, akaunti gani? Akaunti yangu aje sasa?
Kuna pesa aliye kwa akaunti yako?
Mimi yake pesa kwa akaunti yangu not basis.
Kuna kitu alinunua kama plot kwa akaunti yako? Any document about these people and you conversation?
Nothing, nothing of that sort. Nothing, nothing at all.
Nothing at all. Narudia tena.
Isabella.
Wacha kudanganyana, wacha
Isabella.
Let me ask then again a question.
kudanganyana, ongea ukweli.
I'm repeating again this my question. Kuna any documents alikupea shamba ama nini?
How many times should I tell you no, no, no? Ananipatia documents on what basis?
Good. All right, good people. Yes. Umesema tu hakuna kitu amekupea.
Maliza hii kitu, huyu mtu aongee ukweli.
Isabella, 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 nimekuita mara ngapi wewe?
Hebu niite sweetheart, wacha kuniita Isabella. Niite venye unaniitanga.
Haya.
Ehe. Mbona anasema akuite sweetheart? Na umesema 2 years ago mjakuwa na yeye na my understand my mind.
Namuita sweetheart kwa nini sasa? Ah, sasa can I ask you a question?
Tumekuwa naye kwa nini?
Yani on my right senses naweza patiana bibi yangu for 2 good years. Analala na mtu.
Na in my mind nilikuwa najua huyo alikuwa
Ulikuwa unamuyuzi. Ulikuwa unamtumikisha. Maana yeye kivyake kivyako wewe ni kama tu unakuwa unamtumikia kwa ajili apate
alikuwa mimi
Nani cheki, si umesema unaita daktari, si umeita daktari?
pesa.
bas don't
Wewe unyamaze.
Unadhani nyamazisha mimi?
nyamaza basi, mimi ndo namuuliza, mimi ndo nakuuliza sasa.
Unadhani utaishia hata hapa?
Nyamaza
Wewe unyamaze.
Utaishia hapa?
Si umeita daktari?
daktari afanye kazi yake.
Sasa njoo nisiseme,
Na si uache daktari afanye kazi yake.
Ah, nyamaza basi, mimi ndo naongea sasa.
utaninyamazisha mimi? Utanyamazisha? Sana nyamazisha mimi kama.
Basi mimi ndo naongea, ama niache uongee?
Ah, ongea.
Ah. So huyu amesema, hebu nataka uniambie kitu. Mimi nimejaribu kumuuliza but amekataa.
Hata pia sisi amekataa, amesema ajui.
So nilikuwa nataka niulize huyu mwenye anasema si huyu ni wake, huyu ni wake, ama si mkani ni wake hapa, I'm not understand because huyu anasema for wameachana 2 years ago.
Wameachana huyu 2 years ago.
So huyu anasema wako pamoja, muite babe, back back. I don't understand. Nataka nieleweshwe hapo but ikuwe true.
Hata daktari, hata wewe usieleweshwe pale. Mi kenye naomba hata kueleweshwa pale haitasaidia. What we want, daktari, what we want is only one thing.
Daktari afanye tu kazi yake.
Huyu jamaa anasema yeye hajui mambo ya hizi vitu ziko. So sisi kama watu tunataka kama uko na hiyo kitu, fanya huyu mzee kama hizo document yako nazo zile za maplot na pesa zilibaki kwa account. Juu unasema pesa ni ngapi sahi? Pesa iko kwa hiyo account, nasikia ni pesa mingi sana. Pesa yenye iko, fanya hiyo mambo yako.
Fanya hivi.
Kama huyu jamaa kuleta hizo manini za mashamba inaitwangaje? Title deed za mashamba ziletwe na ile pesa iko kwa account, sisi tuipata hapa sahi, jamaa achukue pesa yake na aende. That is the thing.
Fanya hivi.
You tu daktari, kuna kitu ingine?
Fanya hivi. Naona mna take a lot of my time. And I'm an honorable person.
Daktari, wewe cheza kaa wewe, sisi tumalizane. Hiyo daktari, mimi ndo nimesema cheza kaa wewe.
Unaona? Mimi ni mtu nimeheshimika kwa mtaa.
Pesa tutaongea, bei ya hawa tutaongea.
Unasikia?
Mimi sina tatizo.
Unaheshimiwa kwa mtaa
Ongea naye mara ya mwisho, akikataa fanya hiyo kitu.
Mimi ni mtu nimeheshimika na unajua wewe si mtu wa kwanza nimesaidia. Mimi nimesaidia
umenisaidia mimi kwa nini?
Sawa sawa sawa,
watu wengi sana.
Umenisaidia mimi.
good good people,
Unaelewa? Nimesaidia watu wengi sana.
Sasa
good Samaritan.
Ha?
ulimsaidia tu amuibie pesa zake, umuibie. Wewe ni mwizi wewe.
Nimwibie aje?
Unaheshimiwa kwa mtaa.
Wewe ni mwizi, acha kuongea
Namwibia aje?
That
hivyo wewe. Acha daktari afanye kazi yake.
Kuna pesa ushainipatia cash hivi na mkono?
Kama siku una
Ushainipatia?
this bas, nyamaza.
kumtumikia kwa jua kwa sababu pia kuna nini? Au hata kuniambia sasa unataka
Amesema vizuri, ngoja.
Bro, sasa unataka kwenda wapi?
kuniangalia, unaenda wapi? Unaenda wapi?
Fanyeni hivi. Fanyeni hivi. One, mmeni assault. Two, mmeni abuse.
3.
Three, defamation.
4 kama uko nazo.
Pole,
Bro, unakaa unajua hizi makesi sana. We can allow you to go. Tuna ubaya. We can allow you to go, but ukirudi hapa nasi hatutakusamea. Umenielewa? We can allow you to go, but nasi kitu ukifika pale uanze kurudi ndugu yangu. Tukuache uende.
Kwa vitu zenyu.
Unaenda?
Nonsense.
Sasa mbona naenda?
Daktari, let him go.
Sasa unaenda wapi?
Ah, wacha aende. Daktari.
wacha aende, wacha aende.
Si amekataa. Na akirudi, sisi hatuna ubaya. My people, whichever time you are watching at Kituo Smart KE TV. Wacha aende and let's do it. Daktari, malizana na huyu mzee, kama ni kuweka hiyo kitu sisi tuweke.
Babe, si urudi. Aki ujui hawa watu ni wabaya.
Wewe mwambie hivyo.
Aki si urudi, akifanya hiyo mambo. Aki. Ai ai.
Wewe wacha
Sasa
Venye
aende, wachana naye aende.
hivi anaenda.
walinifanyia ni kitu kama walinifanyia.
Wachana naye aende. Wachana naye aende. Wachana naye aende. So daktari tufanyaje?
Sasa mimi nifanye shughuli zangu.
Atarudi. My people, let's wait and see.
Tunasemanga mtoto akililia wimbo, mtoto akililia wembe mpatie, mpe.
Let's wait and see. Mpe wembe yake.
Ujikate
Hachikate ndibosa atarudia.
kabisa.
Na usitaje jina yangu.
Ule jamaa kama anajifundishia nini? Sielewi.
Sasa huyu jamaa alikuwa na kichwa kigumu, lakini na mwanamke simwamini. Huyu mwanamke simwamini kama kweli walikuwa pendana kutokana na ule jamaa. Anaweza kuwa tena mdanganyishia huyu.
Si ati alikuwa yeye mwenyewe huyo mwanaume si aliongea kama ni mwanamke wake na walizaa watu. Sasa mtu anaweza na yeye mtu wewe. Hebu wewe ni mchezo si.
Ah, hiyo mambo ya kusema ngo alimtuma nini na nini na nini ngo.
Ni ukweli alimtuma wewe.
Huyo na mwanamke ni mtu mbaya huyu.
Achana na hizo, tutaona kama alimtuma ama hapana. Kwanza anaitwa nani?
Njoro.
Ro nani? Sawa sawa.
Daktari.
Yes.
Acha tuone. Acha leo pia mimi nichungulie.
Hiyo mambo alikuwa anapitia hizi masiku mimi.
Kichwa huyu anayesonga mbali.
Unasonga mbali ama itakurudia? Sasa daktari ukifanya hivyo inaweza rudia huyu ama haiwezi rudia huyu?
Yes.
Haiwezi rudia huyu.
Kuna mtu tu mwenye amekozea.
Ni mtu mwenye amekosea pekee.
Yeah.
My people, acha tuone. Ulisema anaitwa nani madam?
Njoro.
Njoroge.
Kuna muita hapa Njoroge akuje
Najifanya anaenda sasa.
afanye vitu zake, mambo yote arekeshe, na tunamuita tuniondoge.
Akuondoke.